Na mimi ninatoa wito wangu ya kwamba kuna wale watu ambao wamejiweka kwa opposition na ambao wamekuwa leaders in this county na wamepewa kazi na serikali ya national government, na kuna wanatumia hizo resources kufuruga amani yetu hapa Isiolo County. Na sisi kama wakazi wa Isiolo County tumesema gavana wetu ambaye ni Abdi Ibrahim Guyo apewe nafasi afanye kazi yake, kwa sababu watu wa Isiolo County walimpigia kura ndio akashinda, kwa sababu kulikuwa na candidates, hakuwa peke yake, kulikuwa na candidates wengine na yeye ndiye aliibuka mshindi. Kwa hivyo watu watulie, wajue saa hii si saa ya siasa, ni saa ya kufanya projects, kufanyia wananchi wa Isiolo maendeleo, wampe nafasi yake afanye kazi. Na wale wanatumia resources za national government kufuruga amani hapa Isiolo, wajue sisi tunahitaji amani, na wamekuweko wakiwa viongozi na wameamua ati wanataka kufanya hii Isiolo ikuwe ungovernable, na sisi hatutakubali. Kwa sababu gani? Wataifanya ungovernable na bado wanakuja kutafuta kura. Sisi nao kama wananchi wa Isiolo wajue kazi yetu ni kumark na kujua ni kina nani wamekuwa wakitufuruga, wakitukosesha amani hii town, tunashindwa hata kufanya biashara zetu kwa amani, na sisi tumekuwa tukicoexist in peace. Kwa hivyo wasituletee furugu na siasa ambazo ni duni, kwa sababu wanakuwa na vitisho hapa na pale, lakini kenye nitawaomba sana wape gavana wetu nafasi afanye kazi. Tunajua gavana kuna manifesto alikuwa nayo wakati wa kutafuta kura. Kila mtu alikuwa na manifesto yake wakati wa campaign. Na sisi naye kazi yetu ni kumark hayo manifesto, kwa sababu tuna expect governor ataleta scorecard hiyo time, na tunajua wale wanafuruga ndiye asifanye kazi, ndiye asiweze kuwa na scorecard. Kwa hivyo kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi ambayo alichaguliwa na wananchi afanye, na hivyo tutaendelea kuishi kwa amani.
So kwa majina naitwa Martin Kerema aka MC. Mimi ni kiongozi chairman wa youth ya Imenti. Hii inaenda direct kwa ule mtu anajiita chairman wa Imenti, ule mzee Kasaprano ule. Wewe ndugu wangu hujamaliza Isiolo 2 years, unakuja hapa kuimba Kiambi. Wacha uji... My brother, hii Isiolo tumeishi na amani. Wacha kuja kufuruga Imenti, na tunajua kiongozi wa Imenti ni kina nani. Na tukienda mambo ingine, nyinyi hao wenye mnapiga Kiambi kila siku, kura zenu nyinyi zote ni za bula pesa. Mambo ya Wabera inaingilia wapi bana? Mambo ya Wabera wachieni watu wa Wabera, watu wa Bula, tupambane na mashida zetu.
Kwa majina naitwa Georges Mailotha. Mimi ni chairman wa vijana ya Isiolo ya Meru. Kwanza nishukuru governor ile kazi amefanyia sisi kama jamii wa Meru, amefanya kazi ya kutosha. Na kwa zile ahadi governor aliwekea jamii ya Wameru yote ametimiza. Mpaka ile tulikuwa naye kwa mkutano amesema amebakisha tu kiti moja ya Public Service Board, na hiyo naye alisema atatekeleza hiyo maneno. Pia nimshukuru kwa sababu iko maneno mingi ameyafanya, mengine siwezi kuyasema hapa saa hii. Pia nikumbushe governor, sisi kama jamii wa Wameru wengi ndio wako na biashara ya Isiolo Bar Owners hapa ndani ya town. Kwa mkutano ya last week uliahidi utasign ile bill ilipitishwa na County Assembly na hiyo bill ilipita. Kwa hivyo tunangoja wewe governor usaini hiyo ikue pia certain to the law, kwa sababu watu wetu wale wako na biashara watu wengi wanaumia sana. Kwa hivyo tunaomba governor usaini hiyo bill iingie na uform the Isiolo County Alcoholic Board ikuja haraka haraka, na pia tungeomba hiyo kiti ya CEO ama chama ya Alcoholic Board ipewe mtu wa jamii yetu, kwa sababu majority wale wako na hizo biashara ni wa Meru. Kwa hivyo naomba mheshimiwa wetu governor atusaidie hapo, na akisaidia hapo atakuwa amesaidia wanabiashara wote.